Mwanangu, maji hawanyi hivyo ndugu yangu, hawanyi hivyo maji. Da. Tayari hao bakteria wa California tayari washakuingia ndugu yangu.
Mwanangu we. Mwanangu nimesikia mwanangu. Eti mtu mwenye figo eti anakuwa hana hisia ya kufanya mapenzi. Yaani anakuwa yani hayuko vizuri, yani mtu mwenye figo anakuwa hana hisia kabisa ya mapenzi mwanangu. Yani mtu mwenye figo anakuwa hana hisia ya mapenzi vizuri mwanangu kweli. Acha ubishi.
Hapana. Kwa sababu figo na yale mambo fulani. Pia nakaa sehemu tofauti tofauti, sasa atashindaje kufanya mapenzi bwana?
Unaweza mbishi sana. Ina maana wewe usikiaje kwamba watu waenda kutolewa figo? Usikiaje?
Sikiliza sasa.
Watu waenda kutolewa, maana figo zile zimeoteana, maana waenda kutolewa. Ndio maana nakwambia mtu mwenye figo anakuwa hana hisia ya mapenzi, sasa kwa mbishi.
Sasa sikia. Ngoja tumuite msomi wewe.
Bwana, samani njoo moja bwana. Tuna shida kidogo, tunaomba tusaidie bwana. Bwana njoo bwana mamoja bwana. Mambo vipi bwana?
Safi kabisa. Sasa yenyewe mbona hamna?
Nini hamna? Bwana, mwa maji ya kunywa unaanza kunao bwana vipi?
Hamna kijungu samani.
Bwana, si bwana tuna shida bwana. Hivi samahani kwa kuchelewesha muda wako.
Sijali.
Bwana, hivi nimesikia mtu mwenye figo anakuwa hana hisia ya mapenzi. Maana namwekeza jamaa yangu hapa nikatalia katalia. Yaani mtu mwenye figo anakuwa hana hisia ya mapenzi.
Ampo mbali sana. Unajua due to, kwanza naweza nikatumia lugha ya kigeni kidogo.
Sawa, tumia.
On swimming area, Mark Johnson come before Cristiano Ronaldo with a ball on a football.
Bwana gani bwana hiyo?
Kiingereza iko.
Sawa kabisa. Kweli jamaa ngopi?
And also on big crocodile, on the swimming crocodile, before the figo name come before on the sport area.
Sawa. Ndio. Ndio maana nilikwambia kweli mtu mwenye figo anakuwa hana hisia mapenzi. Yaani ujamaa huyu yuko correct kabisa.
Eh?
Hey. Tia uzito kidogo.
Creative man.